Kwa hiyo Abramovich alikuwa anataka kutumia connection hizi za mentor wake ili aweze kujidhatiti kwenye biashara hii mpya ambayo alikuwa anataka kuingia kwa miguu miwili. Berezovsky alimsaidia kwa kumtambulisha kwa watu wawili ambao walikuja kugeuka kuwa muhimu sana kwenye maisha ya Abramovich mpaka leo hii. Kwanza tunakumbuka kwamba nilieleza kuwa wakati serikali ya Yeltsin inabinafsisha mali za umma, hata television ya taifa iliyoitwa Pervyi Canal au First Channel nayo ilibinafsishwa na ambaye aliyechukua alikuwa ni huyu oligachi Boris Berezovsky. Sasa baadaye Berezovsky alimuingiza Russia mtu anaitwa Badri Patakashvili. Huyu alikuwa ni mfanyabiashara kutoka Georgia lakini kwa asili ni Myahudi wa Israel. Badri aliingizwa Russia na Berezovsky na kumpa jukumu la kuendesha kituo cha television ambacho alikuwa amebinafsishiwa na serikali. Lakini uhalisia kamili ni kwamba Badri alikuwa anajua haswa namna ya kudili na mafia na masuala ya underworld. Kwa hiyo Badri alikuwa anahakikisha usalama wa Berezovsky na pia kuhakikisha wapinzani wa Berezovsky wanashughulikiwa ipasavyo. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye Abramovich alitambulishwa na mentor wake Berezovsky. Kupitia mtu huyu Abramovich alilipa zaidi ya dola milioni 500 kwenda kwa mafia kupitia kwenye mikono ya Badri. Kwa ajili ya nini nitaeleza hapo baadaye kidogo. Sasa ili kuelewa ni kwa namna gani Abramovich aliingia kwa kishindo kwenye sekta ya aluminium na kutake over, tunapaswa kumchambua mtu wa pili ambaye Abramovich alitambulishwa na Berezovsky. Pale Russia kuna bwana mmoja anaitwa Oleg Deripaska. Katika enzi za utoto wake bwana huyu alikuwa ni wale aina za watoto ambao wazungu wanawaita prodigy. Watoto wenye vipaji vya kupindukia kwenye swala fulani. Deripaska alikuwa ni prodigy wa hesabu na sayansi. Kabla sijaenda mbali kuna pattern hapa nataka uione, nitakuja kueleza huku mbeleni. Berezovsky, mentor wa Abramovich. Nilieleza hapo mwanzoni kuwa alikuwa ni profesa wa hisabati kabla kujiingiza kwenye biashara. Kipindi cha enzi zake za taaluma ya darasani, Berezovsky alikuwa ni mmoja wa wanahisabati bora zaidi ndani ya Russia. Lakini pia huyu jamaa ambaye nimemtaja sasa hivi, huyu Oleg Deripaska, nimesema tangu enzi zake akiwa mtoto mdogo alikuwa ni prodigy wa hisabati na sayansi. Unaiona hiyo pattern eh? Jambo la pili kwenye hii pattern ambayo nataka uione ni hawa watu watatu. Yaani Abramovich, Berezovsky na Badri, wote hawa wana asili ya Israel. Utanielewa hapo mbele kwa nini nime-highlight hayo mambo mawili. Sasa ni namna gani huyu Deripaska alimsaidia Abramovich kuingia kwenye biashara ya hatari ya aluminium kwa kishindo? Hii naomba nieleze. Huyu Deripaska ni aina ya wasomi ambao wametumia taaluma yao vyema kujichumia utajiri. Tangu akiwa bado kijana mdogo tu, Deripaska alikuwa na shauku kubwa ya kujisomea na kitu bado angali nacho hata sasa. Huyu bwana hata sasa ukifika ofisini kwake makao makuu ya kampuni yake ya Basic Elements jijini Moscow. Kwenye jengo hilo kuna kuta nyingi ambazo zina shelves za vitabu kuanzia chini mpaka juu. Deripaska alikuwa na kipawa kikubwa cha hisabati tangia utoto. Mwaka 1993 alihitimu chuo kikuu cha with Honors, shahada ya fizikia kutoka Moscow State University. Miaka miwili baadaye alihitimu shahada ya uzamili katika uchumi kutoka Plekhanov University of Economics. Ndoto ya awali ya Deripaska ilikuwa ni kuwa msomi mbobezi wa theoretical physics. Lakini utakumbuka kwamba kipindi hiki ndicho ambacho Soviet Union ilidondoka. Hapo awali wanafunzi wote walikuwa wanasoma kwa udhamini wa serikali, lakini baada ya Soviet Union kudondoka, elimu ikawa ghali na serikali kuacha kugharamia masomo ya wanafunzi. Kwa hiyo kwa kijana kama Deripaska ambaye mwenyewe anasema hata hela ya kula ilikuwa ni tatizo kwake. Kipindi hicho hakukuwa na uhalisia wa yeye kuweza kugharamia masomo yake mwenyewe.
Lakini pia kipindi hiki kama tulivyoona awali kilikuwa ni kipindi chenye fursa nzuri kwa mtu kujilimbikizia utajiri. Kwa hiyo Deripaska akiwa na miaka 25 tu, alishawishi wanasayansi wengine kadhaa manguli wa hesabu, fizikia na hata rocket science kuungana naye kuanzisha kampuni ya kutrade metals. Kampuni hii waliita VTK. Na Deripaska ndiye alikuwa mwanahisa mkubwa zaidi kuzidi wenzake. Deripaska alikuwa ni moja ya watu wa mwanzo kabisa nchini Russia kutumia mifumo ya kisayansi na systematics katika kutrade commodities. Unaweza kujiuliza namna gani anatumia sayansi kutrade commodities. Binafsi kwa sehemu ndogo ya maisha yangu, na mara chache upepo ukiwa mzuri huwa na trade indices, stocks na currencies. Platform za kutrade hivi vitu ziko kidijitali siku hizi na mtu yeyote anaweza kuingia kwenye soko hilo. Sasa huwa anawaambia watu kwamba trading ni science na mathematics. Na ndio maana watu wengi hawako successful wakitaka kuwa traders. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu sayansi na hisabati sio kitu chepesi. Uzuri ni kwamba Deripaska alikuwa ni nguli wa hisabati, kwa hiyo kampuni yao ya VTK ilikuwa kwa haraka sana. Deripaska alikuwa ananunua commodities kwa bei ya chini ndani ya Russia na kwenda kuziuza kwa bei ya juu kwenye soko la dunia. Kwenye sehemu za mwanzo kabisa za makala hii, nilieleza kwamba kipindi serikali ya Russia inabinafsisha viwanda na makampuni ya umma waligawa vocha kwa wananchi, ili watumie vocha hizo kununua hisa kwenye makampuni ambayo yalikuwa yanabinafsishwa. Na nilisema kwamba kila mwananchi alipewa vocha yenye thamani ya rubo 10,000 za Russia. Kama ambavyo ilitokea hapa kwetu Tanzania, wakulima walivyouza vocha za pembejeo za kilimo ndivyo ambavyo pia Warusi walivyouza vocha zao kwa matajiri. Deripaska ni mmoja matajiri hawa ambao waliwekeza hela ya kutosha kununua vocha kwa wananchi. Kama mwaka moja tu baadaye, Deripaska alitumia vocha zote na faida yote aliyoipata kwenye kutrade commodities kununua hisa kwenye kiwanda cha Sayanogorsk Aluminium Smelter. Hiki ndicho kilikuwa kiwanda kikubwa zaidi cha uzalishaji aluminium nchini Russia. Uwekezaji wake huu mkubwa ulimpatia hisa 20% za kiwanda hiki. Kwa wingi huu wa hisa ulimfanya Deripaska kuwa mwanahisa mkubwa zaidi nyuma ya serikali pekee kwenye kiwanda hiki. Yani mwenye hisa nyingi zaidi alikuwa serikali na yeye alikuwa namba 2. Kwa maana ya kwamba kwa watu binafsi yeye ndiye alikuwa na hisa nyingi zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Kutokana na ushawishi huo mkubwa aliyokuwa nao kwenye kiwanda cha Sayanogorsk Aluminium Smelter, kwa sababu ya kuwa na hisa nyingi kuzidi mtu yeyote binafsi. Mwaka 1994 Deripaska alifanya ushawishi kwa wanahisa wengine na kupewa ukurugenzi mkuu wa kampuni hiyo. Nikukumbushe tu kwamba mwaka huu 1994, wakati anapewa ukurugenzi mkuu wa smelter kubwa zaidi nchini Russia alikuwa na miaka 26 tu. Miaka mitatu baadaye, yani mwaka 1997, Deripaska alianzisha Sibirsk Aluminium Group, ambayo aliitumia kama kampuni mama kuholdi kampuni zake zote nyingine na share zake zote kwenye makampuni mengine. Kwa hiyo huyo mtu wa pili ambaye Berezovsky alimtambulisha Abramovich kwake. Naweza kusema kwamba huyu pengine ndio alikuwa mtu muhimu zaidi kwa Abramovich kumfahamu labda nyuma ya menta wake Berezovsky tu pekee. Licha ya umuhimu wake mkubwa ambao tutauona hivi punde, lakini pia bwana huyu alikuwa na mengi ya kufanana. Ukipiga hesabu yako sawasawa utaona kwamba kwa umri Abramovich alikuwa na mzidi mwaka moja tu Deripaska. Yaani kipindi kile Abramovich anapewa baraka na Putin kuingia kwenye biashara ya aluminium akiwa na miaka 33. Deripaska alikuwa na miaka 32. Wote wawili walikuwa ni vijana wadogo sana. Walikuwa wametoka kwenye maisha ya hali ya chini sana, na wote wawili pia wanajua namna ya kuishi kimkakati.
Lakini wote wawili walikuwa na ushawishi mkubwa sana. Abramovich kwenye system ya serikali na Deripaska kwenye ulimwengu hatari wa biashara ya aluminium. Wenye unyoya wa kufanana huruka pamoja. Nilieleza kwamba mwaka huo alipopewa baraka na Putin kuingia kwenye biashara ya aluminium, Abramovich alifungua kampuni iliyoitwa Millhouse Capital, ambayo ilisajiliwa nchini Uingereza. Kampuni hii ilikuwa na trade commodities. Tufahamu kwamba mpaka muda huu kampuni hii haikuwa lolote wala chochote. Haikuwa na volumes kubwa kwenye kutrade hizo commodities wala assets za maana. Thamani pekee ya kampuni hii ilikuwa ni ile kwamba inamilikiwa na Roman Abramovich. Abramovich alipotambulishwa kwa Deripaska alikuwa na ombi moja tu kwake. Waunganishe kampuni zao Millhouse Capital ya Abramovich na Sibirsk Aluminium Group ya Deripaska, na ili iwe kampuni moja. Unaweza kuona kwamba ombi hili lilikuwa ni la kijinga. Sibirsk Aluminium Group ilikuwa kwa muda huo ni kampuni kubwa sana ndani ya Russia, inayomiliki smelters kadhaa kubwa kubwa ndani ya Russia, na pia ilikuwa kampuni mama ya trading companies kama vile ile VTK ambayo Deripaska alianzisha na wanasayansi wenzake. Wakati ambapo Millhouse Capital ya Abramovich ilikuwa kama ni kampuni jina tu yenye ofisi bila mali kubwa kubwa kulinganisha na Sibirsk Aluminium Group. Ajabu ni kwamba Deripaska hakusita hata kwa sekunde kukubali ombi hilo. Alikubali mara moja waunganishe kampuni hizo mbili kwa moja ambayo watakuwa wanaimiliki wote. Kwa nini akubali kirahisi hivi? Ni alikuwa mwenda wazimu? Hapana. Kama ilivyo kwa Abramovich ndivyo hivyo hivyo pia ilivyo kwa Deripaska. Ni mtu wa mikakati. Anaiona miaka 20 ijayo leo hii. Kuna mambo mawili, thamani halisi ya kitu haitokani na hali yake ya sasa, bali thamani yake ni ile potential ilionayo kuleta mafanikio huko mbeleni. Yani kwamba tukiwaza kibiashara, kwa mfano utajiri au maskini wa mtu haupimwi kwa kile alichonacho sasa, bali potential alionayo kupoteza zaidi. Unaweza kuwa na milioni 1 leo hii, lakini kuna mtu akikuangalia na kuona maskini. Labda kwa namna fulani amegundua ndani ya miezi michache tu ijayo utazipoteza fedha zote hizo. Na unaweza kuwa na 10,000 tu mfukoni na mtu mwingine atakuona tajiri kwa sababu anahisi potential ulionayo mwakani tu unaweza kuwa na bilioni umelaza benki. Mfano mfupi, mwaka 2008. Habibu Anga alikuwa na rafiki yake walikuwa darasa moja Tambaza High School. Huyu kwao walikuwa ni haueni sana. Mzee wake alikuwa afisa mwandamizi wa serikali kwenye kitengo fulani. Alikuwa na safari za mara kwa mara nje ya nchi. Kuna safari moja aliporejea alimletea zawadi ya simu ya iPhone. Hiyo ni mwaka 2008. Ambapo unaweza kutembea mjini kutwa nzima bila kuona mtu hata mmoja mwenye simu aina ya iPhone. Unaweza kupata picha ni kwa kiasi gani walikuwa wanavimba shuleni. Ndiyo, hata wapambe wakina Habibu Anga walikuwa wanajiona kama simu yao lo. Basi wakaanza uzungu uzungu hivi, kutaka kujua mambo ambayo yana trend huko duniani. Mara kufahamu kuhusu Facebook, huu ni mwaka 2008 kumbuka. Habibu Anga hakumbuki kuwahi kumsikia mtu yeyote kabla akitaja Facebook au kutumia Facebook. Kilikuwa ni kitu kipi ambacho hapa nchini kilikuwa kijulikani kabisa kabisa. Kipindi kile kama wakumbuka kulikuwa na chat rooms ndizo zilikuwa maarufu. Pale shuleni kwao tu, genge lao tu, nadhani ndio ambao walikuwa na akaunti za Facebook. Kutokana na udadisi hakuishia tu kutumia Facebook bali akaanza kuichimba. Ndiyo akafahamu kuhusu mmiliki wake bwana Mark Zuckerberg na kipindi kile akisemwa kuwa ndio bilionea kijana zaidi duniani. Akiwa na utajiri wa dola bilioni 2.4 na akiwa na umri wa miaka 26 tu. Akawa anajiuliza sana, huyu mtu anawezaje kuwa tajiri mkubwa kiasi hicho wakati huduma hiyo tunaitumia bure? Kipindi kile Facebook haikuwa na matangazo kama sasa.
Hakukuwa na tangazo hata moja na wala walikuwa hawapokei matangazo. Na pia wala walikuwa hawajafanya ile IPO. Ile kuiorodhesha kwenye soko la hisa na kuanza kuuza shares. Kipindi kile hata financial documents za kampuni zilikuwa zinaonyesha kwamba kwa mwaka wanapata zero revenue. Inakuwaje huyu mtu awe tajiri? Mtu mwenye kampuni ambayo haingizi mapato yoyote. Hizi hela zinatoka wapi? Hawa wazungu wanatuzuga na uongo au nini? Wewe unadhani hela za Mark zilikuwa zinatoka wapi kipindi kile? Kwa nini kipindi kile waseme ana utajiri wa dola bilioni 2.4? Unakadiriaje utajiri na kuupa namba au kiwango fulani wakati kampuni haingizi hela yoyote? Speculation yake ni potential ambayo watu wanaiona kwa kitu hicho kutengeneza faida kubwa kwa wakati ujao. Sikumbuki sawasawa, lakini nadhani kipindi kile Facebook ilikuwa na watumiaji kama milioni 300 hivi duniani. Kwa hiyo kulikuwa na speculation kubwa kwamba hii kampuni siku yoyote ile itaboom na kuleta fedha nyingi. Na hii ndiyo ilikuwa inafanya thamani ya kampuni ya Facebook kuwa kubwa na kumfanya Mark kuwa na utajiri wote ule. Lakini kiuhalisia kwa kipindi kile hawakuwa wanaingiza revenue hata kipande ukiacha hela za investors. Sasa hiki ndicho ambacho Deripaska alikuwa anakiona kwa Abramovich, potential. Je, alikuwa na potential gani? Abramovich alikuwa ni mtoto pendwa wa Putin. Putin alikuwa anamuamini Abramovich kuzidi mtu yeyote yule. Kwa hiyo kama akiwa mmiliki mwenza wa kampuni moja na Abramovich, basi hakuna anga ambalo litawashinda kulivuka na wanaweza kutengeneza moja kampuni tajiri zaidi duniani. Nilisema kuwa kuna mambo mawili, hiyo ilikuwa sababu ya kwanza. Sababu ya pili ilikuwa ya busara zaidi. Isingelikuwa busara kwake kumkatalia Abramovich kwa sababu if Roman wants something, Roman gets something. Kama angemkatalia ofa hiyo Abramovich, basi Abramovich angetafuta namna nyingine ya kukipata kiwanda hicho. Na njia hiyo nyingine ingekuwa hasara kwa Deripaska. Abramovich ni aina ya watu ambao lazima wapate wanachokitaka. Hakuna kiunzi ambacho atashindwa kukiruka. Kwa hiyo wakaunganisha kampuni zao Millhouse Capital na Sibirsk Aluminium Group na kuunda kampuni mpya inayoitwa Ruzo. Siku hizi inaitwa United Company Ruzo. Ruzo ilikuwa kwa haraka sana. Walichokuwa nakifanya, walikuwa wananunua viwanda vingine na migodi ya boksiti ndani ya Russia na nchi jirani. Maoligachi ambao walikuwa na miliki viwanda hivyo na migodi ilikuwa ni either wauzie Ruzo kiwanda chako kwa hiari au wakichukue kwa lazima. Ukikubali kuwauzia wanakulipa hela. Ukikataa kuwauzia kesho kutwa tunaokota mwili wako jalalani na akina Abramovich wanajitokeza wakiwa na nyaraka ulizozisaini kwamba umewauzia hicho kiwanda. Kuna transkripti za mahakamani kutoka Uingereza za mwaka 2010 ambapo Abramovich aliitwa kutoa ushahidi kwenye kesi fulani. Anakiri kwamba hizi aluminium walls zilikuwa moto kweli kweli kiasi kwamba yeye binafsi anakumbuka kwa miaka 2000 na 2001. Kwa wastani wa kila baada ya siku tatu ulikuwa unasikia mwili wa oligachi fulani umeokotwa. Na hapa ndipo ambapo ulikuja umuhimu wa Badri, yule jamaa wa kwanza ambaye Abramovich alitambulishwa na Berezovsky. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.